Mbele yako naye mwanachama wa Simba Sports Club Alberto Simba. Bro Alberto, vipi?
Ah, salama.
Kwanza nikupime pressure, vipi eh?
Aha, bana niko vizuri. Hamna cha pressure wala cha nini, niko vizuri sana.
Mwarabu nyumbani kwake.
Ah, tushawazoea sisi hao.
Unaona mapigo yanaenda mbio.
Kwa Simba hii inayojua mimi.
Mapigo yanaenda mbio.
Kwa timu yangu ya Simba tuko vizuri. Hatuna pressure, hatuna chochote. Na maana tumetangulia mapema. Twende tukachafue kule. Tunaenda kuweka historia nyingine tena kumtoa bingwa mtetezi. Sio kuingia nusu finali, kwa sababu nusu finali tushaingia. Tunaenda kumtoa bingwa mtetezi kwenye mashindano haya.
Unaenda kukutana na Wydad ambaye yeye ni bingwa mtetezi kwenye michuano hii, lakini pia ana rekodi nzuri sana kwenye uwanja wake wa nyumbani. Anavyojaza mashabiki kwenye uwanja wake, lakini pia mwitikio hata wa mechi hiyo kwa upande wa wachezaji, serikali ya Morocco. Simba mnajiandaje kisaikolojia?
Simba sisi mashindano haya tushacheza muda mrefu na hatuna pressure na mambo mengi ya nje ya uwanja au ya mashabiki. Tushayazoea. Kwa hiyo hata wachezaji wa Simba hilo wanalifahamu. Kwa hiyo tunajua tunaingia katika uwanja ambao una pressure nyingi, una mambo mengi, una matukio mengi ya ajabu. Ambao inaweza kama usipokuwa makini, ukiangalia vitu vya nje ya uwanja utafungwa mapema, lakini Simba kama Simba tushazoea mashindano haya ni makubwa, tushazoea kucheza timu kubwa kama hizi, timu za Kiarabu tushazoea. Kwa hiyo sidhani kama itatuumiza au kutufanya sisi tuwe watutoe mchezoni, hapana. Tunachoangalia sisi ni jinsi gani ya kuwazuia wao, kwa sababu tutaingia kwa ajili ya wale watakuja lazima kipindi cha kwanza watashambulia sana ili wapate matokeo kutufanya kutuchanganya. Lakini yote kwa yote benchi la ufundi na wachezaji washalijua hilo kwamba mechi hii ni ngumu, lazima tukwende kwa heshima kubwa, kwa tahadhari kubwa, ili tukipata nafasi zile ndogo ambazo tunazipata tuweze kuzitumia ili tuweze kuvuka kuingia nusu finali.
Unadhani Simba anaweza kwenda kuiandika historia dhidi ya Wydad nyumbani kwake?
Hilo linawezekana, kwenye mpira inawezekana, lolote linaweza kutokea, lakini yote kwa yote mimi ninachokwambia, Simba safari tunaenda kuvunja rekodi. Tunavunja rekodi nyingine tena ya kumtoa bingwa mtetezi ndani ya uwanja wake wa Morocco. Huu ni uwanja ambao wanausifia sana, lakini tushaucheza ule uwanja sisi. Hatuna wasiwasi nao na mashabiki wao tunajua vugu zao, lakini tunaenda kuvunja rekodi nyingine tena kuingia nusu finali kumtoa bingwa mtetezi.
Wanakuambia kwamba mpira dakika 90, lakini Waarabu wao wanaamini ya kwamba nje ya uwanja, wanaamini sana nje ya uwanja tofauti na kwenye pichi. Nyie mtasema kwamba mpira dakika 90 kwenye pichi, lakini Waarabu wana vitu nyuma, wanakuambia hata mashabiki kuna vitu vyao ambavyo wanavifanya mradi kuwatoa mchezoni. Tumeona kitu ambacho walikifanya kwenye mchezo wa kwanza robo finali katika uwanja wa Mkapa, baada ya kuwasha moshi mpira ulisimama kwanza. Ile ni pressure ambayo mnaenda kukutana nayo huko. Vitochi ile kwanza inawapunguzia na nyinyi baadhi ya vitu. Wewe dakika 90 zako za uwanjani, wenzio wana dakika 90 kule, lakini wana vitu vingine kutoka kwa mashabiki wao.
Na ndio maana walipokuja hapa uwanjani baada ya mashabiki wa Wydad waliona kitu cha tofauti, kwa sababu wakati wenyewe wanashangilia wanapiga ngoma zao, mashabiki wa Simba kaanza kucheza zile ngoma. Na vile hapo kujagundua hicho kitu, sisi tukaanza kucheza ngoma zao zile zile wanazoshangilia wao. Kwa hiyo walipogundua kwamba sisi kwenye ushangiliaji hatuwezi, ndio pale wakafanya tukio la kumwaga moshi ule uwanjani. Ili kuwafanya sasa timu kwanza itulie, wajipange upya uwanja, kwa sababu la sivyo pale kwa kuna goli nyingine mbili kwa za kuingia. Kwa hiyo bila kusimamisha mchezo ili wachezaji wajipange upya na mambo mengine, enda kwa tukio la ajabu. Kwa hiyo walichokifanya pale kutibua uwanja, moshi upo mwingi, refa akasimamisha mchezo. Watu wakarudi kwa benchi la ufundi, wakapewa maelekezo mapya, ndio pale tukaanza upya. Lakini yote kwa yote mashabiki wa Wydad wanajulikana, Simba wanawajua, mashabiki wa Morocco jinsi wanavyojua kushangilia uwanja, kushangilia timu zao, na nje ya uwanja, ndani ya uwanja, kokote kule. Lakini Simba ni timu kubwa, imeshazoea mambo yote hayo tunayoona sasa hivi. Hakuna mchezaji hata mmoja au kiongozi mmoja ambaye anaogopa mashindano haya.
Wanaamini ya kwamba ndio mwisho wa safari.
Wao sio kwa shirikisho, waangalie ngoma yao kwanza ya shirikisho ya mashindano ya ushindi. Sisi sio tu, sisi ndio klabu bingwa Champions League bana. Sisi ndio klabu bingwa. Kwa wao waanze mashindano ya shirikisho, waangalie ngoma yao kwanza. Na kesho kutwa wanakuja kupigwa hapa taifa.
Hivi kitu gani ambacho kinaipa imani wana Simba na kuamini ya kwamba mnaweza kwenda kupata matokeo dhidi ya Wydad?
Mpira dakika 90. Mpira dakika
Lakini nimekwambia kwamba 90 za kwako, lakini wao wana za kwao.
Hapana, mpira dakika 90 mzee. Ndio uwanjani ndio kuna mpira kwa timu ya amua mpira. Yaani uwanjani wachezaji ndio wanaenda kuamua mpira. Zile dakika 90 zile ndio itajulikana kama Simba anakwenda au Wydad anakwenda. Lakini sisi tulivyojipanga tunataka tuende. Simba anakwenda finali kwa sababu tayari tunamtaja goli moja. Kule sisi tunataka kutafuta draw Au tufunge hata wakitufunga 2-1, labda watufunge 3-1. 3-1 haiwezekani. Wakitufunga 2-1 sisi tunakwenda. Wakitoa draw 1-1 2-2 sisi tunakwenda. Sasa unategemea kitu gani? Kwa Simba hiyo utawafunga goli 2-1 au 3-1 4-1 au 3-0 au 2-2, haiwezekani. Lazima tiketi kwa wao mashabiki ndio wanacheza mpira wale.
Hujasikia tiketi zimeisha? Full house.
Wao sio kushangilia tu.
Yaani ile mioshi maana yake yaani na maana gani ujue?
Wambao ndo
Ile mioshi sasa itakuwa uwanja mzima.
Wambao wako uwanjani ni wachezaji, sio moshi au sio mashabiki. Dakika 90 za uwanjani ni za wachezaji 11 kwa 11.
Neno lako moja la mwisho ni lipi sasa kwa mashabiki wa Simba, lakini chochote ambacho unaweza kuambia hata wachezaji kama wanakusikia hapa sasa hivi?
Kwa wachezaji mimi naombea tu kwa Mungu na wawe salama, mazoezi wanayofanya sasa hivi mpaka siku ya mchezo. Na sisi kama mashabiki tutakuwa tunaombea, tunafanya dua, tunafanya sala kwa ajili tu kwamba wawe salama, wafuate maelekezo ya mwalimu. Basi nafikiri hakuna kitu kingine zaidi ya Mungu na matokeo uwanjani.
Hakuna chingine zaidi ya Mungu na matokeo uwanjani. Maneno ya Albert Simba, mwanachama lakini pia shabiki wa Simba Sports Club. Kwa kile ulichokizungumza unaweza ukaacha comment yako tuweze kwenda sawa zaidi. Asante.